Wakulima wa zao la mbaazi kutoka kwenye wilaya ya Tandahimba na Newala leo kwa pamoja wamekubaliana kuuza zao hilo kwa bei ya juu ya shilingi 2030 na bei ya chini ya shilingi 2017 katika mnada uliofanyika katika kijiji cha Litehu wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara chini ya chama kikuu cha ushirika cha TANECU. Huyu hapa mwenyekiti wa chama hicho cha TANECU ndugu Karim Chipola akiwa mnadani hapo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mmeona hapa kilichoendelea, kuna uwazi, si ndio? Hakuna habari ya kona kona, si ndio? Kwa hiyo kama mlivyoona hapa, watendaji wanachakata barua ambazo zimekuja kwenye box letu, na baada ya kuchakata na mzigo tulionao, bei ziko kama ifuatavyo. Bei ya juu iko shilingi 2030, lakini bei ya chini iko shilingi 2017. Sasa kama ulivyo utaratibu wetu kwenye mauzo ya mazao ndani ya mfumo wa stakabadhi ghalani, wenye mamlaka ya kuuza mazao yao ni wakulima wenyewe na sio vinginevyo. Kwa ninyi mmekuja kuwawakilisha wakulima wenzenu. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti ninayesimamia kikao hiki naleta kwenu, je, mko tayari kuuza mazao yenu kwa bei zilizopo katika mnada huu? Nashukuru sana. Sasa tunaomba ridhaa kutoka kwenu. Je, tunauza na mzigo unaoingia leo? Ndio. Asante, nawashukuru sana. Kwa ndugu zangu, kwanza niwapongeze kwa maamuzi ya busara. Lakini pia wakati nafungua nilisema hapo, tuna wajibu wa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu maamuzi ya kuchukua zao letu la mbaazi kuingiza kwenye stakabadhi ghalani ndiyo tija au matokeo haya tunayoyaona. Huko nyuma ninyi wenyewe ni mashahidi, mlikuwa mnaona mbaazi zinahangaika, tena wakati mwingine wanakuja kununua huku chini shilingi 500. Uongo kweli? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, kwa sababu wao kwa pamoja ndio waliofanya maamuzi haya ambayo leo tunaona tija yake. Kwa hiyo kikubwa nirudi kwenu, tuendelee kujipanga sasa. Sisi Tandahimba na Newala zao kubwa ilikuwa ni korosho, lakini kwa mfumo huu sasa ambao serikali inatuwezesha kupeleka mazao yetu mengine kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, kwa hiyo tujipange, tuhakikishe kwamba tunalima mazao mchanganyiko, na nia ya serikali ni kuona wakulima ninyi hampati muda wa kuishi bila pesa. Sasa ili tuendane na kasi ya serikali, ni lazima tujipange kuhakikisha tunakuwa na mazao mchanganyiko. Kwa mfano tunakuwa na ufuta, mbaazi, korosho, lakini ikibidi hata choroko na mazao mengine.
Kwa kweli bei ambayo imetoka leo kwenye mnada ni bei mzuri na ambayo inaleta tija kwa sisi wakulima. Kwanza ni bei kubwa 2030, 2017. Kwa hiyo inanipa hamasa sana ili niweze kujikita zaidi kwenye zao la mbaazi, kwa sababu serikali imeshatuangalia macho sisi wakulima.
Kwa kweli wakulima tumefurahi. Mama Samia kwa kweli namshukuru kwa malengo yake ambayo ameyafanya, na sisi wakulima ametuboresha. Nasema Mama Samia aendelee kutukumpatia sana wakulima ili tupate mafanikio zaidi.
Niseme tu ya kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais ambaye kwa kweli amekuwa ni mkombozi mkubwa kwa wakulima wa wilaya yetu ya Tandahimba.
Mtazamaji wa Faida Online TV kutoka kwenye kijiji cha Litehu wilayani Tandahimba mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.